KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sogeze huko basi. Eh bana, mambo vipi?
Mimi niko vizuri kweli kweli.
Uko poa?
Yaani mimi kwenye shughuli kama hizi mimi ni nyoka, unajua huyu nyoka nimemtoa Iringa huyu anagonga huyu.
Silaha zimeongezeka.
Yaani huyu akikupiga kichwani huyu ndani ya sekunde ushakufa na kufariki. Kwa hiyo watu wanauliza kichwa gani? Sasa huyu nyoka anagongaga kichwani. Alafu kila nikichungulia leo hivi wanakuja kweli, maana wala wachelewagi kukimbia. Wanakuja wanamalizia juisi za Mudi, anakuja. Bado hajatoka, bado anamalizia juisi za Mudi, bado wako Bunju. Na waona bado wako Bunju, wanamalizia juisi za Mudi, wanakuja. Na nimshukuru sana kakaangu Karia safari hii kwa kuweka msimamo kwamba mechi hii leo no street not surrender, hakuna kukimbiana. Na asipokuja nani wale TFF shatoa taarifa. Kama asipokuja mtoto wa Mudi leo tunachukua ngao ya jamii, anakula lungu la milioni 200 na anafungiwa. Kwa hiyo mechi ya leo lazima litie maguu, lazima tuje tulinyoe. Atatueleza alomwambia aenda kakope wale wachezaji nani Sakos ile. Mimi na kikosi cha mabilioni ya pesa milioni 100. Nende nikashindane na hii Sakos hii kweli jamani? Yaani mimi kwanza kwa kikosi nilichokuwa nacho, kwanza nitakuwa niende nikashiriki La Liga, Bundesliga ama La Liga. Lakini unaona nashiriki ligi kuu kwa sababu ya Utanzania. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi na timu lao bovu, kama wanaona pila lao bovu na timu lao bovu, naomba wabakie huko huko majumbani kwao, maana kihama anachokwenda kumdondosha leo. Kwa sababu nakumbuka wakati watu wanasoma kabla hujaenda chuo kuna darasa moja ukitoka form 1 mpaka form 5, form sasa nitakuwa kamalizie moja iwe form 6. Sasa mimi nimemdunda mara 5. Sasa nitakuwa nifike ile form 6 ile ili niende chuo. Sasa nimemdunda mara 5, leo mara 6. Alafu nikikumbuka kitoto hiki, kumbe katika ile misimu mitano nilomdunda kwamba mtoto huyu nilikuwa namnywesha uji kisasa, kwamba nilikuwa namnywesha kwa kikombe na kijiko. Sasa leo nataka nimnyweshe kizamani. Unakumbuka watoto wa zamani walikuwa wananyweshwa vipi uji? Unamziba pua, alafu unaweka hapa, alafu unamwambia chagua kunywa uji na kufa bora nini? Mwenye lazima unywe uji. Kwa hiyo mtoto huyu nakwenda kumnywesha uji leo kilazima. Mtoto mdogo sana, tuongee naye sana huyo. Unajua mpira kisasa, usitangulize sana mdomo. Tanguliza mpira mguu mfuate. Lakini yule nani Fari yule, mdomo mwingi, mpira yenyewe hana. Sasa yule leo mimi namuona safari ya kwenda kwao kupanda kimbinyiko imeshaiva. Mpaka saa 11. Mtako, tunakumbuka miezi mitano, mara tano yote nilomdunda. Hamalizi dakika 90, dakika 80 kwenye majukwaa yao utakuta mbio mbio kule wa Kingugi, wa Mbagala, wa Mbezi, mbio wanaondoka. Alafu waandishi wa habari kwa wachokozi mnawapataga kulikoni, utakuta anamtaja Mangungu. Sasa Mangungu anacheza namba ngapi? Tena ukitaka kucheza pale anajihami, angalau amemleta Babla, amemleta Magoli, Magoli na yule Babla anacheza namba ngapi? Waje ashindane na uso wa kaza kina engineer kweli? Sasa mwambieni mtoto wa Mudi aje. Na nimemwona leo Katima Sharti anakuja.
Mzee Utopolo, mnaingia uwanjani mkiwa ni miongoni mwa timu yenye thamani ya bilioni 100. Pengine tutegemee ile thamani ya bilioni 100 mnaonyesha leo uwanjani.
Na ndio maana nimekwambia, yani leo nakuja kucheza hapa kuheshimu tu sheria za nchi. Vinginevyo mimi nisingeleta timu. Kwa kikosi cha bilioni 100 nakuja kucheza na timu ya Sakos kweli jamani? Yaani mimi sasa hivi itakuwa niende nikacheze Bundesliga, La Liga kule, lakini nakuja kucheza kwa sababu ya kuheshimu tu mamlaka ya nchi. Lakini vinginevyo mimi hazi yangu ya kucheza na Manchester, Arsenal, Barcelona, lakini nakuja kucheza na hii Sakos. Sasa hapo tukiingia uwanjani saa 11 mpaka saa 1, sasa uchezaji wake ndio utajua kumbe Sakos ile pale, kikosi cha mabilioni kile pale. Hadhi yangu mimi ni hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia katika timu zote zinazoshiriki ligi kuu, yani kwa pesa ambayo tumeiweka bajeti ya msimu huu, nanunua timu zote hizi za ligi kuu zote. Alafu msimu huu angalia tunavyojiamini. Msimu uliopita watu walikuwa tunadunda, utasikia amedhaminiwa na GSM. Safari hii tumepunguza. Yule alikuwa anasema amedhaminiwa na GSM mtoto lao nani Kosi, safari tumempunguzia. Tumemwona Mudi kaenda kumwekeza kule. Sasa safari hatutaki malalamiko tena. Sio unaelewana sio? Kila mtu aenda katangaze ubingwa kulingana na wachezaji aliowasajili.
Moja ya bato ambao kila mtu anaitamani leo ni kuona Shabalala na Kapombe, nani ambaye atapanda? Unadhani Shabalala leo anaweza kupanda upande wa Kapombe?
Kwanza unavyosema Shabalala unakuwa unakosea.
Kwa nini?
Yule haitwi Shabalala, anaitwa Mohamed Salah.
Anaitwa nani?
Unavyosema Shabalala unakuwa unakosea. Sasa unavyosema Kapombe, kwanza ushasema pombe. Sasa hii pombe inaonekana ya matanga. Wewe ndio ukashindanishe na Shabalala aka Mohamed Salah na yule Kapombe kweli? Kwanza leo huyo Mohamed Salah leo anakwambia anataka waonyeshe watoto wa Mudi alichokifanya kwenye mechi ya Taifa, Taifa Stars. Anataka akileta sasa kwenye klabu yake. Na ndio maana ukiangalia hata utambulisho wake majuzi hapa, ukiangalia mmoja kati ya mtu ambaye anatabasamu alianza kuserebuka kutoka ndani mpaka nje. Sasa ile kuserebuka Na leo atakuwa anaselebuka kutoka namba ngapi? Namba 3 anaivuka namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, 11 leo anaenda kanda. Shabalala nakwambia leo ana goli zake 2, yake Mohamed Salah ana goli zake 2. Sio unaelewana? Kwa hiyo kupitia beki wangu namba 3 alotoka kwao ana goli zake 2. Sasa ukija kwa striker la kimataifa limzize na lenyewe wanasema kwa nini nimebaki huku? Mimi nimefurahi, watoto muda naumia. Kwa ana goli zake 2. Ngapi hizo? 4. Israel Mwenda anasema ana goli lake 1. Yule waliokuwa wanamtaka mwisho wa siku amemshindwa, kabaki kwa Balankonte hilo. Anakwambia na goli zake 3. Sasa tukipiga mahesabu haraka haraka hapa, ukipiga kwa haraka haraka kuna goli zangu kama 7 hivi za haraka haraka hizo. Ha. Sasa wewe unauliza kwenye kupiga goli 7? Mtoto wa Mudi mimi nikiamua hata goli 10 mimi napiga mle. Sema nalioneaga huruma kwa sababu toto langu, unajua mtoto unavyocheza naye, usipige kwenzi nyingi. Au unavyokula ugali, usipige mpaka tonge la mwisho, megata kafinyango ka mwisho mwisho. Kwa lile toto waga naliona huruma. Na ndio maana mimi nikimwonaga na babwaja sana 5, nikimwona kapunguza kamdomo 2, akileta kamdomo 3, akileta tena kamdomo zaidi 4. Sasa leo kwa sababu alikuwa na kamdomo sana, anasema mnamo tarehe 25 alilazimishwa, alisurutishwa. Sasa nakwenda kumfumua 7 leo. Uwezo ninao, sababu ninayo. Utani ushaisha.
Nasema amejipanga time amesajili vizuri.
Amesajili, kuna wachezaji pole amekuja kwa njia Sakosi. Kama hiyo alofeli kule Walabuni kaja huku kwa njia vikoba, mnamuita si mwalimu, si mwalimu. Mwanafunzi yule kaenda Walabuni kafeli kule. Sasa yule leo nakwenda kumfundisha kwamba mpira unachezwa hivi. Kwanza ukizungumzia ile timu sasa hivi. Sasa hivi ile ni Sakosi. Yule Mpanzu mwenyewe kachukuliwa kwa njia ya vikoba. Sasa unakuja kunilinganisha mimi na Sakosi ndugu zanguni, kwa sababu anaposema amejipanga. Mechi ya tarehe 25 ile, yeye ndio itakuwa yes kila ashinde, aondoke na kombe la Golden.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.